اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu ambaye alituumba kupitia awamu kwenda nyingine. Mwenyezi Mungu ambaye anayebadili nyakati kuelekea zingine. Lile ambalo analitaka Allah litakuwa, na lile ambalo halitaki haliwezi kuwa. Mwenyezi Mungu angetaka waongoke wote wangeongoka, na angetaka wote wasimuasi wasingemuasi, lakini tajiri alaihimul maqadir, akawaachia makadara watembee nayo. Waislamu watukufu, Mungu akitaka kukutukuza anakuzawadia vyeo na majina mengi mengi. Kumbuka wakati ulikuwa kijana ulikuwa na jina lako ambalo alikupa baba yako, lakini wakati ulifunga pingu za maisha ukawa mume wa fulani, na wakati ulizaa ukawa baba wa fulani. Hivyo yote yaliongezeka baada ya wewe kupiga hatua fulani. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na majina mengi 99 hayo mnayafahamu, lakini ni zaidi ya 99, na ndiyo maana yeye ni mtukufu na hana upungufu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiumbe wa kwanza kabisa alipewa majina mengi. Mtume anasema katika hadithi ambayo imepatikana katika Fathul Bari, ambacho ni kitabu alikisherehesha Ibn Hajar al-Asqalani, mie na majina matano, ana liya khamsatu asma, mimi na majina matano. Akasema ana Ahmad, mimi naitwa Ahmad, na hili Waislamu wote wanalijua. Wa ana Muhammad, na mimi jina langu pia ni Muhammad. Hilo ni la pili. Akasema wa ana Al-Mahi, na mimi jina langu naitwa Al-Mahi. Wakamuuliza Mtume, unakusudia nini? Akasema kwa sababu kupitia mimi yamhullahu al-kufra, Mwenyezi Mungu anauondoa ukafiri. Na ndio maana makafiri hata kama ni makafiri, ukiwaita makafiri hawataki ukafiri. Akasema Mtume wa ana al-Hashir, mie naitwa Hashir kwa sababu watu watafufuliwa wanikute niko pale nimeshafufuliwa. Anasema Mtume wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard yawm al-qiyama raghma unufi al-haqidin, mimi ndo kiumbe ambacho ardhi itaanza kupasuka nifunguke nitoke, hata kama kuna wengine hawataki. Mtume akasema jina lake la tano, wa ana al-aqib, mie ni wa mwisho. Majina yake hayo Mtume Muhammad. Yanayobaki ni sifatuhu, ni sifa zake. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu akitaka kukutukuza na kukupenda na kukuweka nafasi ya juu zaidi, anakupa majina mengi. Mwenyezi Mungu aliita Makka Makka, lakini ili jina hakuna ndani ya Qur'ani. Katika sura 114 halikutajwa Makka. Mtume alisema Allahumma habib ilaina almadinata kahubbina makkata au ashad. Ilikuja katika hadithi. Mwenyezi Mungu tujalie tuipende Madina kama jinsi tunaipenda Makka au zaidi. Kwa maana hiyo ili neno lilipatikana katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita Makka kuwa ni haram. Ya haram maana yake ni kiziwizi. Neno haramu ni kuziwia, kuziwia. Neno haramu ni kuziwia. Kila kitu ambacho ukisema haramu ina maana kimekatazwa katika sheria. Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir, amewaharamishia maiti na damu na nyama ya nguruwe, yani amewakataza. Neno haramu likaja kwa maana ya lugha ya Kiarabu kwa kuziwia hivyo hivyo, haramun ala inayya an tutima alkira wa an tariqa hatta ulakia ya Hindu. Haram yani ni katazo katika macho yangu kuona chakula kizuri au nafsi yangu kufurahi mpaka siku nitakutana na wewe ewe Hindu. Kwa hiyo Maka iliitwa haramu kwa sababu kuna vitu ambavyo misikiti mingine unaweza ukavifanya, lakini mle hauwezi ukafanya.
Akiba mtu msikitini mnamtoa na kasi na kile ambacho mnakifanya. Wa antum adrakum bidunyakum minni, na nyie mnajua dunia yenu kuliko hata mimi mzungumzaji. Sidhani kuwa mwizi anaweza akabaki msikitini, mnajua kile ambacho mnakifanya nyie. Lakini mtu akiiba Makka, tudayikuna alayhi, sheria inasema mtamziwia mpaka akose chakula, akose kunywa, alazimike kutoka, msiji mkavunja katazo ambalo aliliweka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema waman dakhalahu kana amina, atakayeingia mle faaminuhu, mwekeni amani. Waislamu watukufu, neno Maka, hiyo Maka Mwenyezi Mungu akaita kwa maana ya baladul haram, nchi ambayo ina makatazo, kwa sababu kuna vitu ambavyo misikiti mingine au nafasi zingine mnafanya, lakini kule haiwezekani mfanye. Mimi nahisi wakati mnajenga msikiti kuna vitu mlikuta humu katika hii parsela, labda mlikata miti na nini, lakini kule haiwezekani. Na unaweza ukamuinda njiwa na ukamtumia, lakini kule ukimuinda lazima utatoa fidia, Mwenyezi Mungu akakataza. Kwa hiyo ile nafasi ina majina mengi, na madama kuna majina mengi ni nafasi tofauti na nafasi zingine. Mtume amesema ya Makkata inni la alamu annaki afdalul biqai fil alam, Makka mimi najua kuwa wewe ndio nafasi bora duniani, kama wasingenitoa nisingetoka. Alisema hayo maneno, wa inahu tadhrifan, yuko analia Mtume wakati anakimbizwa. Alipokuwa akilia, Mwenyezi Mungu akhadha yusallihi, akaanza kumliwaza mtume wake, maana alikuwa anakimbizwa. Akaapa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, la uqsimu bihadha albalad, ay uqsimu bihadha albalad, na hapa ni kweli huyu mji ni bora kuliko miji mingine. Wa anta hillum bihadha albalad, wa anta hillum bihadha albalad ay halal, na wewe sio refugee katika huyu mji, utarudi na utakuwa huru. Wa walidin wama walad, na kwa pia nilimteza nguvu Adamu na wanaye, na nitakuteza nguvu wewe. Kisha akasema laqad khalaqnal insana fi kabad, matatizo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimsapoti mtume na kumkubalia ni kweli ni nafasi bora katika dunia. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kanat Makkatu, Makka ilikuwa masqatu rasihi, ndipo alipozaliwa. Na Mwenyezi Mungu akitaka kukupenda anakufanya uzaliwe nafasi ambapo anapenda zaidi. Alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa wazazi wawili, Zuhuriyu umman Hashimiyu aba. Wazazi wawili, mmoja ni katika kabila la Bani Hashim na mwingine ni katika kabila la Bani Zuhra. Hapo ndipo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alipozaliwa pale akaishi anapendwa na watu, na hili ni kawaida. Alipoishi anapendwa na watu, alipofikia wakati yubath, anatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa ndipo watu wakagawanyika sehemu mbili, na hii ni kawaida unapokuwa katika dawa, unapokuwa katika msimamo, unapokuwa umeshika manhaju salafi, lazima madonge au mawe ya binadamu yatakujeruhi, lakini ule ambaye sio hasifu la aqil ndio anaweza akarejesha vikanyagio vyake nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa siku ya kwanza ndo alipata utume wake, na ilikuwa ni tarehe 21 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya Jumatatu. Akapewa unabii hiyo siku. Alipopewa unabii, kisha baadaye ndio akapewa risala, akapewa utume. Hakuanza kwenye utume, bali alianzia kwenye unabii, rasulul umma wa sayyidu thaqalain. Hivyo alianza kuwalingania walimwengu. Alipoanza kuwalingania walimwengu, kuna wale ambao walimuona kuwa hafai na kuna wale walimuona kuwa anastahiki kufatwa. Wale ambao walimkatalia kabisa na wakawa wanamfanya mtume apatwe na simanzi na majonzi ni baba yake Abu Lahab, ambaye ni kaka wa baba yake. Alikuwa akiwaambia akipita katika magenge, anawaambia ya kuwa la tuaminu, msimkubali, wala tusaddiquhu, wala msimsadiki, kwa sababu mimi ndo baba yake, fa innahu majnun, yeye ni mwendawazimu. Lakini yote hayakumfanya mtume akose kuendelea na dawa salafia wal manhaju sahihi salim alqawi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya hivyo. Alifanya hivyo mpaka kufikia mwaka wa 53 alikimbizwa Mtume Muhammad akatoka kwao, Hapo ndipo alilia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatoka kwao anakimbilia Madina. Akatoka kwao anakimbilia Madina. Ina maana aliwalingania miaka 13 watu wa nyumbani kwao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akaishi kama mtume tena kiongozi. Akaanzisha asasa daula, akaanzisha dola yenye itikadi. Hakuna mtu anaweza akaanzisha dola ambayo isiyo na itikadi. Itikadi ndio inaanza kisha anapata mengine. Itikadi kama sio sahihi, hakuna popote mtafika. Wallahi lan tasilu ila shay'in bighairi llah fakaifa yusalu ila Allah bighairi llah. Na maneno niliyazungumza kabla ya miaka 5, nilikuwa niko Buterere. Ni maneno ya Al-Izz ibn Abdissalam, aliwaambia Waislamu wote, hamtofikaga kukitu kama hamtopita kwa Mungu. Mnataka mfike kwa Mungu na hamkupita kwa Mungu. Al-Izz ibn Abdissalam alisema hivyo. Kwa maana hiyo Waislamu hamtofika kwenye jambo lolote kama itikadi zenu hazitokuwa sahihi. Lazima muitakidi kuwa Mungu ndiyo muweza, lazima muitakidi kuwa Mungu ndiyo anatenda lile ambalo analitaka litakuwa, lile ambalo hajalitaka haliwi. Magonjwa yenu mkabizini Allah, matatizo yenu mkabizini Allah, mitihani yenu mkabizini Allah, vyote vyenu mpeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Uislamu, Mtume akaanzisha dola ambayo asimatuha, kapitali yake ilikuwa ni Madina, ambayo ni Madina ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Akakaa huko, yuko anawafunza watu dola inastahiki kuwa vipi na uongozi unastahiki kutembea kwa njia ipi. Lakini yote hayo aliyafanya yuko anatazama itikadi inavyosema. Hakuna kiongozi yoyote atafikia kwenye jambo kama hakuanzisha itikadi. Waislamu, aya ya kwanza ambayo iliteremka kwa Mtume ilianza inamfunza itikadi wakati anafika Madina. Hata kama umeshapata dola, itikadi kwanza. Mwenyezi Mungu alimwambia nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu mwogopeni Mola wenu ambaye alikuumbeni. Ni aya ambayo inamamrisha Mtume, amri ya kwanza katika sura ya pili, Suratul Baqara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa miaka 10 yuko anawalingania watu itikadi na nafasi ya itikadi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 8 aliyoifanya Madina alikuwa hana mpango wote ule. Na kabla ya miaka 8, mwaka wa 6 Mtume alikwenda kufanya umra, alikwenda kufanya umra Maka. Alipokwenda kufanya umra, famanatu Quraishu, ma Quraishi wakamziwia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume ende kufanya umra na nchi ni ya kikafiri? Walikuwa na uvumi makafiri, mnajua ulimwengu unatembea kwa dawa, unatembea kwa madai na uvumi, ndivyo ulimwengu unavotembea. Walikuwa wanazungumza kuwa mtu wanawaambia watoto zao, Muhammad kazi yake ni kuja kupiga hii nyumba vita, nyumba ambayo Baitullahil Atiq, nyumba kongwe ambayo iko Maka, Masjidullah, Masjidul Haram, msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaona sasa hivi nina matatizo na wazee, lakini ikiwa nitaachia hili jambo kwa watoto tatizo litakuwa kubwa mno. Akawa Mtume amekwenda kufanya umra kama kujibu yale ambayo au mafunzo ambayo wanayatoa wazee kuwapa watoto zao. Mtume akaenda kufanya umra kuitukuza ile nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambayo iko Maka, na kufanya umra. Alipokwenda kufanya umra, manatu Quraish, Makuraishi walimziwia. Walipomziwia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhadha yuqni'uhum, akaanza kuwakinaisha, jamani, mimi sikuja kwa vita wala sina mpango huyo, lakini nimekuja kutukuza nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waligoma Makuraishi. Walivogoma kumpa ruhusa ya kuingia pale Maka, lakini watoto nao wakawa wanauliza wazee, mbona juzi juzi tu mlikuwa mnamwambia mnasema kuwa haitaki nyumba anaipiga vita, leo amekuja kuitukuza na kuiheshimu. Wapi mafunzo yenu na yale ambayo tunayaona katika ardhul waqi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata ruhusa kwa Makuraishi baada ya watoto kuwa wamewapa hoja wazazi wao, akaingia Maka. Alipoingia Maka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amefanya tawaf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie nyote mliohudhuria katika hiyo nyumba muweze kudiriki hiyo nafasi tukufu ambayo ni nafasi inakuweka katika rakamu saab, katika nafasi kubwa katika dini.
Nakumbuka ndugu zangu Waislamu, Al-Kaabatul Musharrafa, ukumbuke kuwa Al-Kaabatul Musharrafa ina nafasi kubwa katika Uislamu na haitotoka mpaka kiyama kifike. Ni katika alamatul kubra, ramzul khuludi wa kaabatil islami kam min waralaki jalali asami, ndio alama ya Uislamu na kamwe haitotoweka, itakaa milele mpaka siku atabomoa Dhusuwaiqataini ambaye atatoka Ethiopia, ni mweusi mwenzetu, atakwenda kuibomoa Al-Kaabatu Al-Musharrafa, na hapo ndipo kiyama kitafika, kinasimama. Thamata amri ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya tawafu haula al-Kaaba, anazunguruka al-Kaaba, alipomaliza hamma an yadkhula al-Kaaba, alitaka kuingia kwenye al-Kaaba. Alipotaka kuingia kwenye al-Kaaba akauliza ufunguo uko na nani? Wakamwambia ufunguo uko na mtu anaitwa Uthmanu ibn Abi Talha, wakana sadinul Kaabati yawma idh, yeye ndio alikuwa analinda ufunguo wa al-Kaaba hiyo siku, ndio alikuwa na ufunguo. Akaomba, akamtafuta Uthman ibn Abi Talha, nipe ufunguo. Uthman akakataa, nipe ufunguo, akagoma, nipe ufunguo, akagoma. Mtume alikuwa ndio mfasaha zaidi katika ulimwengu wote, dunia nzima, yeye ndio ana ufasaha zaidi. Ya afsaha natiqina dhada qatibatan lisanuka shahdi inda dhaiqil arimi. Mwenye kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha, wewe ndio wa kwanza, na lugha yako inatosha kuonesha kuwa yote ambayo wanayafanya yako chini yako. Na wengine wakasema ya ayuhal ummiyu hasbuka rutbatan fil ilmi andanat bika ulama. Yule ambaye hukusomeshwa na walimwengu, aliyokusomesha ni Jibril. Wote walimwengu wako chini ya elimu yako, wanakunyenyekea, na lau wangelifanya hivyo ili wafikie katika malengo makuu. Amesema Amiru Shuara katika kasida yake. Sasa Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia lugha nzuri tu ya kumuelewesha Uthman ibn Abi Talha. Aligoma, alikataa, akajitahidi kumkinaisha akakataa, lakini alikuwa yatamada wa yatamata, aligoma na akawa anatembea kwa madaha, kwa kishindo. Mtu mwenye nguvu huyo anatembea kwa kishindo. Mtume anamfuata, anamkinaisha, Uthmani anasogea, anasogea. Kwa hiyo alivyochukua hatua, Mtume akawa ameona kuwa hatompa ufunguo. Mtume akasimama. Alivyosimama Uthman ibn Abi Talha hakusikia vishindo, hakusikia zile khashkhashanali, hakusikia zile sauti za viato vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatizama nyuma, alipotizama nyuma akauona uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipotazama ule uso ulishabadilika, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifurahi na akakasirika. Hakuna mtu anaweza akaishi bila kufurahi na kukasirika. Hayo mambo hayapo duniani, hayapo duniani. Labda tukifika huko katika Jannatul Khuldi, Mwenyezi Mungu atujalie kufika. Rasulullah alishabadilika, wa marra wajhuhu, uso wake umeshakuwa mwekundu. Akamtizama Uthman akamwambia, ya Uthman, kaifa bika idha kana almiftahu biyadi adahu fi yadi man asha. Uthman, vipi ufunguo huyo utakuwa hiyo siku utakuwa katika mikono yangu, niwe nampa ambaye ninayemtaka. Uthman akatoa kicheko kikubwa sana cha kebehi, anamkebehi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akamwambia laqad dhallat quraish yawma idhin wa hanat, hiyo siku makuraishi watakuwa ni wanyonge na madhalili. Kana kwamba anamwambia wewe utaupata ufunguo kwa njia zipi? Silaha tunazo na serikali tunayo na pesa tunazo, kwa njia zipi utapata huyo ufunguo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhadha au qafila rajian ila almadina, akarudi Madina. Aliporudi Madina alikaa miaka miwili, ina maana ile miaka misita ambayo alikaa Madina kuongeza miwili, akawa amekwenda sasa Maka. Ilikuwa ni tarehe 20, ambayo ni siku gani hiyo? Siku ya kesho. Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhani. Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhani ambayo taghanna bihi shuara, hiyo siku watunzi wa mashairi waliimba sana, wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul qudsi yakdumuhu liwa'u, amesema porte parole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo siku Jibrili ndio alikuwa aminullah, amini wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliongoza bendera. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka Makka, akatoka Madina anakwenda Makka, na hili ndiyo lengo letu leo. Waislamu, kama ukitaka kuishi vizuri, mtazame Mtume.
Ukitaka kuwa baba bora, mtazame Mtume. Ukitaka kuwa mume bora, mtazame Mtume. Ukitaka kuishi vizuri, mtazame Mtume. Ukitaka kuwa mwana uchumi mzuri, mtazame Mtume. Ukitaka kuwa jaji bora, mtazame Mtume. Wa idha banaita fa khairu zawjin ishratan, wa idha ibtanaita fadunaka al-aba'u, wa idha qadaita al-ma'a lam yurad walau anna al-qayasira wal-muluka dhima'u, law anna insanan takhayyara millatan makhtara illa dinaka al-fuqara'u. Nasema Ahmad Shauqi, akikata kesi unakuja wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kusapoti. Mtume akioa ni mume bora, na akizaa ni baba bora, na akiwa ni kiongozi ni kiongozi bora. Na lao wangelikuwa watu wenye akili wangelifata njia aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa ametoka Madina anakwenda Maka, lakini njia au barabara ya kumpeleka Maka sio aliyoipitia Mtume, alipita nyingine kabisa. Ukitaka kwenda Kongo utakwenda njia ya kwenda Gatumba ndio utaichukua. Hakufanya hivyo Mtume, anajua vyema ya kuwa watajua kuwa anakuja kuwapiga vita. Kwa hiyo wakati Maka ilikuwa na zaidi ya jeshi 10,000, jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halikuwa linazidi watu 1,000. Walikuwa na silaha watu wa Maka, watu wa Mtume Muhammad walikuwa na silaha za mkononi za kawaida, walikuwa na uchumi na chakula, walikuwa na bazarier kama jinsi mnavyosema, wakipigana watarudi nyuma, lakini Mtume hakuwa na nafasi ya kurudi nyuma. Ina maana almautu almaut ni kwenda ima kifo au tukubali shahada. Wastiqbalu almauti khairun min istidbariha, kukubali kuelekea kifo ni bora kuliko kuto kukielekea. Na mimi napenda kusema ni bora uishi na fikra zilizo, au ni bora kufa na fikra ambazo zinaishi kuliko kuishi na fikra zilizokufa. Narudi tena nikisema ni bora mtu afe amesimama kuliko kuishi umepiga goti. Watu wengi ambao tunaishi na maisha yetu ya kupiga goti, maisha ya kumwendea fulani asogeze maisha yako, anakuonya, anakufanyia makosa, anavunja sheria, anavunja itikadi, bado uko nyuma yake tu. Lakini kwa sababu ni mtu fulani labda ana cheo au anakuwezesha katika maisha, unathubutu kumuona kuwa ni anakufaa au anafaa dini. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anakwenda Maka. Alipofika hapa njiani hapa alikutana na Mwarabu. Alipokutana na Mwarabu Mbedui, Mbedui akamwambia Mtume, na kuomba uingie nyumba yangu. Akaingia ndani kwake. Alipoingia ndani kwake ilikuwa ni hema na nini, akapewa takrima kubwa, akapewa takrima kubwa. Waarabu wote wana sifa tofauti, lakini katika sifa ambazo walichukua kubwa kwenye ulimwengu ni sifa ya ukarimu. Waarabu ni wakarimu, ibadallah. Waarabu hata kama atakuwa na tabia zake, lakini ukarimu ni moja katika sifa zake. Ndio maana ukisoma katika vitabu vya adab au kitabu kinaitwa Al-Mustatraf fi kulli fanni al-Mustadraf, karatasi ya 84, utagundua kuwa Waarabu mabakhili hawakuzidi wane. Waarabu mabakhili hawakuzidi wane, wakiwemo Abul Aswad Duali. Abul Aswad Duali ndio alichukua namba ya kwanza. Alikuwa ni msomi, na hata kama alikuwa ni msomi alikuwa na aibu, alikuwa na mapungufu, alikuwa ni bakhili, alikuwa hata akitaka kula anafunga safari, anakwenda mbali kweli kweli kwenda kula chakula chake, khaufan min ahadin yusharikuhu, anaogopa asiji mtu akaja kushirikiana naye katika chakula chake. Abul Aswad Duali siku moja alifunga safari, anatoka labda Buyenzi anakwenda Kinama, anafunga chakula chake anakwenda kula. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hiyo hiyo siku alipofunga safari anafika huko akakutana na jirani yake. Jirani akamtazama ana chakula pale, akamwambia jirani, anamtolea salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu ambayo jumla imeenea ni 30 pointi ambazo mtu akiitoa anazipata. Abul Aswad Duali akajua maana ya hii salamu, nikimjibu namaliza hii salamu basi itakuwa naweza kuwa nampeleka katika malengo yake. Akaikata, akakata majibu, akasema Wa alaikum salam. Hakuendeleza, akakata. Ule jamaa akaona la, huyu ameshanigundua. Akamwambia raaitu ahlaka fi makani ma, mimi nimemuona mke wako barabara fulani. Na mke Waislamu, kila mtu ana mke wake alimwacha nyumbani. Ukisema nimemuona mke wako au nimemuona mke wako barabara fulani, ni lazima utamuuliza wapi, ni lazima patakuja maswali mengine. Lakini Abul Aswad Duali akajua kuwa huyu ana lengo, lengo lake ni chakula changu. Akamwambia hum fi tariqika, mke wangu yuko kwa hiyo barabara. Yani hataki mengi. Abul Aswad Duali alivyokata pale, ule jamaa akaona sasa mambo yanazidi kuwa magumu. Akamwambia raaituha hubla, nimemwona ni mjamzito, lakini na ujauzito wa mke anaujua mume wake, na ni kitu ambacho ukitaka kuingia ingia sana mume atakasirika, na hakuna mtu anakifurahia eti umemwona mke wa fulani ana ujauzito, hatokifurahia. Abul Aswad Duali akamwambia kadhalika taraktuha, ndo maana nilimwacha kwa hiyo barabara, juu mjamzito sana endaga na hatua ndogo ndogo, ndo maana nilimwacha huko, yani hataki mambo marefu. Abul Aswad Duali akakata ule ile nia yake. Ule jamaa akaona mambo yanazidi kuwa mambo, acha sasa ni jitahidi kuongeza mengine. Akamwambia lakini hawadhat, lakini mke wako alifika na zaa. Kama kawaida mume wa mtu atafanya jalza, yuko wapi? Ni lazima utauliza mengine. Abul Aswad Duali akajua huyu jamaa anaongeza hili chakula ndo lengo lake. Akamwambia la budda antadha, kila mwenye mimba lazima azae, yani hujaniambia kitu, hilo ni jambo la kawaida. Ule jamaa akaona la, acha niongeze lingine. Akamwambia wadha tawamaini, lakini amezaa wanawake, amezaa watoto wawili. Akamwambia Abul Aswad Duali akamwambia kadhalika kanat ummuha, hata mamake alikuwa anazaa wawili wawili. Akamwambia ahaduhuma mata, wale watoto wawili aliozaa mke wako mmoja alikufa. Abul Aswad Duali akamwambia ma kanat li zawji an turdiya tawamaini, mke wangu asingeweza kunyonyesha watoto wawili, lazima ule afe. Akamwambia wamata al-akhar, na ule aliyobaki alifika na kufa. Yani jamaa yeye nia yake nini hapo? Anatafuta chakula, na ule wa pili alifika na kufa. Akamwambia ma kana litaish huznan ala akhihi, ni lazima afe kwa sababu amehuzunika ndugu yake amekufa. Akamwambia wamatat ummuhuma, na hata ule mama yao alikufa ambaye ndio mke wake. Kama mume wa mtu ungefanyaje? Lazima likosisimue ili. Akamwambia ma kana litaish baada an faqadat tawamaini, mke wangu asingeweza kuishi baada ya kukosa watoto wawili, lazima afe tu. Jamaa hapo akaona mambo yanazidi kuwa mambo, chakula kinazidi kuwa kigumu, kitu ambacho nakifanya lazima niseme. Akasema taamuka ladhif, hicho chakula chako ni kitamu naona. Abul Aswad Duali akamwambia kadhalika akaltuhu wahdi, ndio maana niko na kila mwenyewe. Waislamu hawa ni Waarabu, nimetaka tu kuleta picha ya Waarabu muwaone, walikuwa ni wane tu duniani. Sina muda wa kuzungumza kwa sababu mada yangu ni Fathu Makka, ni ufunguzi wa Makka. Mtume akaingia kwa ule Mwarabu, Mwarabu akramahu ashadda ikram, akamkirimu sana. Alipomkirimu sana, Mtume akamwambia idha qadimtu almadinata fa'tini, na mimi nikirudi Madina na kuomba unipitie. Mtume akaingia Makka, lakini kabla hajaingia Makka alifika makrabu Makka ala hududiha, katika mipaka ya Makka. Mtume anajua siasa, Mtume anaujua ulimwengu, Mtume anajua ni mwalimu, anawajua walimwengu jinsi walivyo. Akajua kiongozi wa Makka ambaye ni chef d'etat major atataka ajue na idadi ya jeshi ipi, yani atataka ajue idadi yangu ya jeshi. Akijua idadi ya jeshi, vita imekwisha, vita itakuwa imekwisha. Na hata muulize, niko na jamaa zangu ambao ni mapolisi na majeshi, huwa nawauliza wakati mnataka kwenda kule inakuwagaje? Wananiambia Sheikh Hassani ambaye ni kaka yangu alikuwa kadhi. Nilikuwa namuuliza wakati ulikuwa kule Asmeo, kama ni Asmeo nini ilikuwaje? Ananiambia tulikuwa tukipelekwa huko katika maguguni, lazima tujue idadi ya adui, ndio ilikuwa ni lazima. Yaani haya sio kwamba alianza hivi, kuna aliyoyaanzisha lakini hawataki kumsema.
Nani huyo aliyoanzisha? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopiga kambi pale kwenye mpaka wa Makka, akajua chef d'etat major lazima atataka ajue nina jeshi wa idadi gani. Akijua kama nina 1000 alafu wao wana zaidi ya 10,000, hata wakija kwa mikono watatukamata. Sasa hapa ni mimi kumuonesha idadi yangu kuwa ni kubwa. Tizameni tarikhi ya Ibn al-Asakir, tizameni tarikh ya Muhammad Razgallah. Hizi ni tarikhi ambazo zinakuja kutupa upeo na mwelekeo mzuri tujue historia ya Kiislamu. Na nafasi ambapo tulifeli na tukawa tumekosa kabisa ni historia ya Kiislamu. Tungelisoma tungelikuwa hata maswahaba. Wanasema watu wa historia ya kuwa law arafa tarikhu Ausan wa Khazraja, law arafa tarikhu Ausan wa Khazraja, wangelijua historia au kama Ausi na Khazraji, yani makabila ya Maka na Madina, basi wangelitokea kuwa zaidi ya maanswar na muhajirin. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajua Abu Sufyan ambaye ni chef d'etat major atakuja kuona idadi. Ni kweli Abu Sufyan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia kila watu wawe makundi, katiba khamis. Neno khamisi katika Kiswahili, neno khamisi ni neno la Kiarabu, maana yake ni bataillon, yani kundi la jeshi. Na nielewa vizuri. Na hapa ningependa kuwa nawakumbusha wakati mnapanga majina na muwe mnatazama maana ya majina. Kwa hiyo khamis akawaambia watu khamisu, yani jitahidini muwe watu makundi makundi, yani watu 20, watu 20, watu 20. Ina maana wale watu 1000 walikuwa wanagawanyika 20 20 20 20, na kila kundi la watu 20 washeni moto, vijinga vya moto mviweke juu, sawa? Mkiviweka juu, alafu wakati Abu Sufiani atakuja, mimi nitamkamata Abu Sufiani, nitamkamata kabla vita haijaanza. Masahaba wanamsikiliza Mtume, Abu Sufiani utamkamata kwa njia zipi? Lakini wanaamini kuwa wahi unafanya kazi. Mtume akawaambia washe moto, wakawasha moto. Walipowasha moto, Abu Sufiani akauona moto usiku. Alipouona moto akausogelea, akataka ajue ni watu wangapi. Akasogelea, na yuko na yeye na katiba, yuko na idadi ndogo la jeshi, kwa sababu likiwa kubwa idadi watashtukia adui yake ambaye yeye anamuona kwa ni adui yake atashtukia. Akawa amekwenda mpaka kwenye makrab, mipaka ya Maka, akaingia atizame idadi iko anahesabu. Mtume alikuwa alishatuma jeshi linaongozwa na Abbas ndani ya Maka. Akiingia msogezeni mumbane mpaka akose pa kukimbilia. Alivyoingia, alivyofika kwenye ule mpaka, kuna jeshi la Mtume watu zaidi ya 200 wakawa wamemvaa Abu Sufyan. Walivyomvaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkamata Abu Sufyan, akamnasaba lahu, akamwekea nafasi ambapo inamstahiki. Mtume akawa amekaa na Abu Sufyan pembeni, wanakaa. Mtume aliwaambia akifika Abu Sufyan fanyeni kitu ambacho kinaitwa hapa Burundi kinafanywa sana na wengi hamjui kilianza nani alikianzisha. Fanyeni marche militaire. Marche militaire ambayo tarehe 1 ya mwezi wa 7 nchi yetu inafanya hicho kitu. Tarehe 1 ya mwezi wa 7 nchi yetu pendwa inafanya. Mungu atupe amani, Mungu ailinde nchi yetu. Ni kanchi kazuri, ni kanchi ambako siku mtatoka nje mtakakumbuka Uislamu. Ni nchi, mimi nimeishi nchi za Waarabu nyingi mno, najua, na ndio maana tunapambana isiwi kama zile, isiwi kama zile. Ni nchi mbaya, ni nchi ambazo hamwezi mkafikiria. Burundi ni nchi ambayo ukienda swala ya alfajiri unaikuta imekaa kama Burundi. Ikiwa ni siku ya Jumatatu wanafunga, ikiwa ni siku ya Alhamisi wamefunga. Achana na Ramadhani, hii ni faradhi, saumu zote zipo. Kuna nafasi ukifunga sunna wanakushangaa na ni Waarabu. We vipi? Hii imekuwaje? Hawajawahi kufunga, wapo wanakukebei, we na we vipi? Sasa kuna watu wanataka twende kama hivyo. Kuna nchi ambazo ukiishi ni maulidi na madufu na miziki msikitini wanacheza, nchi ambazo mnazifahamu kuliko hata mimi, kuliko hata mimi. Hii ni nchi jirani ambayo mnaijua, hii ni cha mtoto kuliko nchi ya Egypte. Egypte kuna makubwa Na ndio iliharibu hiyo ambayo mnaijua hiyo jirani hiyo, sitaki kuisema jina, iliharibu sana Egypte, ndio iliharibu hiyo. Kwa hiyo kuna wengi wanatusikia tunazungumzia kuhusu sunna, tunawakumbusha kuhusu sunna, tunapambana, tunapigana, sio kwamba ni malengo tuko tunatafuta mengine. Wallahi hadhi dunia saqaha Allahu ilaina, hii dunia Mungu alhamdulillah sioni hakuna haja tena ya kupambana nayo Waislamu, lakini tunakumbuka kwa sababu zile tunaweza tukafanana na zile watu wafumu, watu wa nani. Mtu hawezi akaishi mpaka awe na irizi, mtu hawezi akaishi mpaka aende kwa mwalimu, mtu hawezi, yani ndio hivyo ilivyo. Ndio maana mnaona tunakwenda tunapambana siku baada ya siku, na hatutokubali nchi yetu irudi au iwe kama zile, hatutokubali. Labda pumzi ya mwisho sawa, lakini haya ambayo yapo hayo yanapita tu, ma adraji ria. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa amemkamata Abu Sufyan. Alipomkamata Abu Sufyan akawa amewaambia majeshi yake, mtapita na mfanye marshe militaire, watu 20 20, mnakwenda 20, mnakwenda 20. Lakini kama mtapita barabara ya 5, jitahidini mtoke namba 1, mnakwenda mpaka 0 ya namba 60, mtakata 60 mwende na barabara ya 6. Mkienda ya 6 tena mnarudi mpaka namba 1, mkirudi namba 1 mnakata mnaingia tena ya 5, mnarudi watu 20 20, msiache mpaka santa kwambieni muache. Mnasikia siasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anataka, anaitoa message kwa Abu Sufyan, utaona jeshi ambalo nililolileta, nataka ulione. Laisa alkhabaru kalmuayana, za kuambiwa ni tofauti na za kuona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweka Abu Sufyan. Abu Sufyan na yeye ameletwa na kuhesabu jeshi, idadi ya adui ni ipi? 20 wamepita na 20 wakapita na 20 wakapita na 20 wakapita na wakapita tena. Saa 4 imepita, saa 5, saa 6, lakini kumbukeni wako wanakwenda wanakata wanarudi tena. Saa 5 imekwenda, saa 6 imekwenda, saa 7 imekwenda, saa 8 imekwenda, saa 9 Mtume akawaonesha ishara, simamisheni gwarida, simamisheni. Walivyosimamisha akamwambia Abu Sufyan, nenda Makka, kawaambie atakayeingia, atakayekimbilia ndani kwako fahuwa amin, ana amani. Atakayejifungia mlango wake fahuwa amin, ana amani, sintomgusi. Atakayekimbilia msikitini kule Masjidul Haram, msikiti wa Mwenyezi Mungu, fahuwa amin. Kwa hiyo nenda uambie ulichokiona. Abu Sufyan akatoka, alishaona mwenyewe, anatoka akenda kulieleza jeshi lake. Na kuambieni ya kuwa Muhammad amekuja na jaishan yaramram, jaishan jarara, jeshi halina mwanzo na mwisho. Nilihesabu nikakosa lilianzia wapi na liliishia wapi. Kwa hiyo atakayekimbilia kwangu, chef d'etat major huyo, atakayekuja kwangu Muhammad hatomfanya kitu. Atakayejifungia mlango Muhammad hamfanyi kitu. Atakaye kimbilia msikitini Muhammad hana mpango naye. Lakini ambaye atajifanya hasikii atapituliwa, atapituliwa. Na hapa ndiyo martabatu sunna, hapa ndipo utaijua sunna. Sunna huwaga inawapitua watu wabaya, hawana nafasi, hawana nafasi. Bid'a haitokuwa na nafasi, na wasithubutu tena kwenda kwenye bid'a, kwenda kwenye vikao vibaya. Hatuna hata fikra moja ya kusema tutawaacha, hatuna, wala kuwajamil, hatuna. Tutapambana nao hata kama wataingia baharini, hatutakubali kitu kama hicho. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia. Alivyoingia Maka akaikuta Maka ni nyeupe, lakini inhumba zamyeho zilikuwa kuna watu ambao walikuwa shirdhimatun qalilun, walikutana na amiri jeshi kamanda ambaye alikuwa amepewa wadhifa na Mtume Muhammad, Az-Zubair ibn al-Awwam. Wewe utapitia chini wakati unaingia. Akapitia chini akakutana na watu wa garaizi, aliwasambaratisha kwa dakika moja. Asubuhi ilivyofika Mtume yuko Maka, Wanaamka wanamkuta Mtume ana jeshi la watu 1000 na wao walikuwa zaidi ya 1000 tayari kishaichukua Maka. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Na kwa pia Maka ni nafasi bora na wewe sio refugee katika hii nafasi. Mungu anamkumbusha, Mungu alimwambia na amerudi sasa ni kiongozi wa Maka. Waislamu watukufu, alivyofika pale msikitini, anaingia msikitini, kitu ambacho alikifanya akamkumbuka jamaa yake, kumbukeni, ambaye ni Uthman ibn Abi Talha katika kabila la Bani Shaiba. Akamkumbuka jamaa yake, akamwambia ituni biswahibi, nileteni jamaa yangu ambaye mnamkumbuka ule jamaa. Alimwambia Mtume, laqad dhallat quraish yawma idhin wahanat, hiyo siku makureishi watakuwa ni wanyonge na watakuwa ni madhalili, kana kwamba anamwambia nchi ni yetu na silaha ni zetu na tuna pesa, tuna idadi kubwa. Nakumbuka, usithubutu siku moja uje kusema neno ambalo litakuja kukujaji siku ya kesho. Usifanye hivyo. Mnanielewa vizuri? Kuna watu waliponzwa na ulimi wao, kuna watu waliponzwa na maneno yao, kuna watu hawana pa kukimbilia kwa sababu walisema kisha maneno yao yakawaponza. Kwa hiyo nileteni jamaa yangu. Wakamletea Uthman ibn Abi Talha, jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lilivyomleta Uthman ibn Abi Talha, Mtume akanyoosha mkono, anamwambia nipe ufunguo. Lakini kama mwanamume vile akaona acha na mimi nijitutumue kidogo. Akajitutumua, akamnyima ufunguo Mtume. Alivyomnyima ule ufunguo, alikuwa Ali ibn Abi Talib ndio alimleta, ameukunja mkono kule nyuma ya mgongo wake. Alivyoona hivyo akauchukua ule mkono anaupandisha. Mnaona mkono ukiwa uko nyuma, ukiupandisha unaleta maumivu. Akaupandisha. Ule jamaa alivyoona kuwa maumivu yanazidi, akachukua ufunguo akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa la yastati'u an yarfa tarafa nadharihi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hana uwezo wa kuinua macho yake kumtazama Mtume, kwa sababu macho ya Mtume yanamwambia uliniambia kuwa hiyo siku tutakuwa wanyonge, kana kwamba anamwambia silaha zitakuwa zimeziba. Kuna watu walisema hivyo huko kabla. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauchukua ufunguo akafungua Al-Kaaba. Alipofungua Al-Kaaba, thumma raka fiha rak'atayn, akaswali rakaa mbili. Aliposwali rakaa mbili akatoka. Wa huwa ala adudai babil Kaaba, wakati anafikisha kikanyagio chake kwenye kizingiti cha Al-Kaaba. Unaona mlango unakuaga na kitu kinaubeba, sawa? Kizingiti cha Al-Kaaba anafikisha tule mguu, aya ikateremka, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Mungu anakuamrisheni rejesheni amana kwa wenye nazo. Hii aya iliteremka siku ya kesho, ilikuwa ni tarehe 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, kuna aya nyingi ziliteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kinachosikitisha watu hawazisomi, na zile ambazo hazikuteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani ndizo ambazo zinasomwa sana. Katika aya ambazo tunasomewa sana, kutiba alaikumus siyam. Hii aya haikuteremka mwezi wa Ramadhani, iliteremka Mshaabani, lakini tunasomewa sana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili upate uhondo zaidi, nenda katika Itikani cha Imamu Suyuti, kitabu cha Imamu Suyuti. Kwa hiyo moja katika aya zilizoteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani ni hiyo, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Al-amanati aswighatu huna bisighati tawkidi inna. Mwenyezi Mungu anasema hakika Allah. Kawaida Waislamu, mimi sipendi kuingia katika tafsiri na mimi sio mfasiri wa Qur'an, lakini Mungu akitaka kutumia uzito wa jambo, kuna maneno katika majina yake huwaga anatumia. Mwenyezi Mungu wakati alitaka kutumia itikadi, akatumia pesa, akatumia siku ya mwisho, hakutumiaga neno lingine, alitumiaga neno Allah. Lakini fasi nyingine alitaka kutumia katika neema, alitumia Rabbu na majina mengine. Mwenyezi Mungu alisema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa kamilifu anastahiki Allah, Mola, yani mlezi wa ulimwengu. Lakini kwenye pesa alitumiaga neno Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, walamu anna ma ghanimtum fa anna lillahi khumsahu. Anatumia lile neno Allah, mjue kile zile ngawira mnapata vitani, Mwenyezi Mungu ana kipande cha ngapi? Cha tano.
Mwenyezi Mungu wakati alitaka kuzungumzia mirathi, kwa sababu anajua mirathi ni pesa, ye mwenyewe alitumia neno Allah, tilka hududullah, tilka hududullah. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yusikumullah. Mwenyezi Mungu anatumia neno Allah, neno Allah. Kwa nini? Liyadkhula alkhawfu fil qulubi min alkhiyana, ili nafsi zijawe na hofu zisiingie na khiana. Na ndio maana wakati alizungumzia habari za ushirikina alitumia neno Allah. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hatomsamehe. Nasikia lile neno tena linarudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alitumia hili neno kwenye pesa, alitumia lile lile neno Allah, inna Allaha ya'murukum, hakika Allah anakuamrisheni ili mjawe na hofu, anakuamrisheni rejesheni amana kwa wenye nazo. Lakini nilitaka tutoe comment kidogo, lakini nzuri. Hivi anayeamrishwa ni nani? Nikumbusheni, anayeamrishwa ni nani? Anayeamrisha ni Allah. Anamwamrisha nani? Anamwamrisha nani? Mtume Muhammad arejeshe funguo kwa nani? Kwa nani? Kwa kafiri, mshirikina, najisi. Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume ambaye ndiyo kiumbe bora, rejesha ufunguo kwa mshirikina. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu masala ya pesa haitizami kafiri wala Muislamu. Mtume alipotoka pale akasema, khudhuha ya Bani Shaiba, chukueni ufunguo enye kabila la Bani Shaiba, khalidatan talida, utaishi milele na milele kwenu, la yanzauha minkum illa dhalim, hakuna yoyote atakujaga kukunyang'anyeni ufunguo isipokuwa atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Waislamu watukufu, wakati qiyamu daula Saudia, wakati azza Allah, wakati inasimama nchi ya Saudia aliyoanzisha qiyamuha Malik Abdul Aziz, ndo aliwahid, aliunga Saudia, aliwanyang'anya ule ufunguo, lakini palikuwa shekhe akamwambia sikiliza, Muhammadu ibn Abdul Wahhab akamwambia sikiliza, mtume anasema khudhuha ya Bani Shaiba, chukueni ufunguo ini Bani Shaiba, khalidatan talida, utakaa milele na milele kwenu, yoyote atathubutu kukunyang'anyeni ufunguo atakuwa amedhulumu nafsi yake. Mfalme Malik Abdul Aziz akauchukua ule ufunguo akawarejeshea. Mpaka siku ya leo ufunguo umo katika mikono ya kabila la Bani Shaiba mpaka siku ya leo tunazungumza. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo Fathu Makka, ndiyo ufunguo wa au ufunguzi wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia mtume kuufungua mji wa Makka. Ilikuwa ni tarehe ya kesho, siku ya kesho ambayo ni siku ya tarehe 20. Ndugu zangu Waislamu, kama nitakuwa muda wangu sijaumaliza, ziko durusun wa ibar, kuna ibra na darsa nyingi mno ziko hapa katika kufungua mji wa Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu wote waje, watu wote wakaja. Watu wote walivyokuja pale msikitini, akawaambia ma tadhununa anni fa'ilun bikum, mnahisi kwa mimi nitakwenda kufanya nini? Nitakufanyeni nini? Wakamwambia sisi tunajua akhun karim, huyo ni ndugu yetu mkarimu, ndugu yetu ambaye ni bora, wa ibn akhin karim, na mtoto wa kaka yetu bora, anamkusudia baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia idhabu fa antum tulaqa, nendeni kuanzia hivi sasa mko huru. Lakini Uislamu kuna kitu ambacho tunapata faida. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuna watu wawili aliwatangaziaga waueni. Kuna watu wawili Mtume aliwatangazia waueni. Mtu wa kwanza alikuwa ni kijana. Sikilizeni vijana, mimi ni kijana mwenzenu, msioni hivyo, si kwamba nimekwenda huko kwenye uzee, hapana. Mimi ni kijana mwenzenu, najua ujana jinsi unavyosumbua. Ujana unawasumbua sana. Ni kweli mnajiita majina mengi, mna mambo na sifa nyingi kemkem, lakini kumbukeni siku yenu ya kesho. Napenda kuambia vijana wengi sana katika mithali zangu nasema, paka anayejali kesho yake hawezi kula panya mwenye mimba, kwa sababu akimla leo kesho ataishije na ilhali amemla panya mwenye mimba. Waislamu au vijana wenzangu, kuna kijana alikuwa Madina anaitwa Abdullahi ibn Salim. Huyu kijana aliwahi kunyonya na Uthman ibn Affan, mke wa Mtume, sio Uthman yule wa ufunguo, Uthman ibn Affan aliwahi kunyonya naye katika utoto wao.
Huyu Abdullah alikuwa ndio mwandishi wa wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio alikuwa anaandika. Siku moja yuko anaandika, aya ikateremka. Katika aya 10 ziliteremka Suratul Mu'minun lilhikaya. Lilhikaya. Watu ambao wanasoma lugha wanajua, lakini ilikuwa katika Kiarabu tuseme Suratu Almu'minin. Napenda kusema hivyo kwa sababu alhizbiyuna na aubashu rijal wanapenda kuniwinda winda sana, lakini napenda hivyo kwa sababu huwezi ukaishi katika jamii ambayo ulizaliwa hemo, isipokuwa watakutafuta tu kwa nyanja nyingi. Na jamaa mmoja anaitwa Fidel Castro, ni kafiri lakini ana maneno mazuri na ana kitabu kinasema Watanikumbuka, kiko katika lugha ya Kiarabu mutarjam. Ni katika wanasiasa ambao walikuwa bora. Samahani nifanye istitrad kidogo. Aliwaambia samaki na maji ni marafiki wawili walioshibana, ni marafiki wawili walioshibana, ingawa samaki hawezi akaishi bila maji, lakini maji anaweza akaishi bila samaki. Lakini maji ya huyo huyo ndio anakuja kumpika samaki ili apate kuliwa. Hili ni jambo la kawaida katika maisha yetu. Vijana nieleweni na mnisikie. Huyu kijana mwenzetu, wakati aya inateremka, ziko zinateremka aya 10 zinateremka zote. Mwisho katika aya ya 10 ilikuwa inazungumza habari za binadamu kuwa katika tumbo la mzazi wake, jinsi anavyoumbwa, damu, maji, damu, kisha kinyama, kisha hicho kinyama kinavikwa mifupa. Hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu alisema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, utukufu ni wake Mwenyezi Mungu mbora, muumbaji mzuri. Haya ndiyo Mwenyezi Mungu alihitimisha kauli yake. Lakini kabla mtume hajaimsomea hichi kipande hichi, hajakisoma, Abdullah ibn Salim yeye alikuwa anaandika, mtume yuko juu na Abdullah yuko anaandika. Ameandika aya akafika mwisho akamwambia mtume, niambie nimalizie, niandike nini? Sawa? Lakini kabla ya mtume kumwambia, ule utamu wa Qur'ani ukawa umejaa kwa Abdullah, akasema hivi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, utukufu ni wake Mwenyezi Mungu muumbaji bora. Haya maneno aliyasema Abdullah, na haya maneno ndio yaliteremka kwa nani? Mnanifuata vizuri vijana? Yaani jinsi alivyoteremka kwa mtume ndio jinsi huyu kijana aliyasema, lakini aliyasema kabla mtume hajamwambia kufanya nini kuyasema. Mtume akamwambia hakadha unzilat, hivyo ndivyo iliniteremkia. Ule kijana akamtazama mtume, haya ambayo nimesema, akamwambia ndo hayo hayo. Ule kijana akamwambia hivyo hivyo, akamwambia ndio hivyo hivyo. Ujana, ndugu zangu, vijana wenzangu. Ule kijana akaandika, alipomaliza kuandika akatoka msikitini. Akatoka msikitini. Alipotoka msikitini akasema neno, akasema in kana Muhammadun yuha ilayhi, Muhammad kama anapataga wahi na mimi napata wahi kama gisi anapata wahi. Wa in kana kadhiban, na kama ni mwongo na mimi nafanya alichokifanya Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha kwenda kwake. Lilitani adhan. Haya maneno yakamfikia mtume, akamtafuta Abdullah akamkosa, alimtafuta amemkosa, akawa amekimbilia Makka, na huyo wakati Makka ilikuwa ni nchi ya kikafiri. Ndugu zangu, mtume alikasirika sana. Alipokasirika akatangaza uktuluhu. Sikilizeni hii ambao mna comment, ukiwa na kichwa bila elimu ni adhabu kwenye miguu. Uktuluhu, muweni, walau kana mutaalliqan bi astari al-Kaaba, hata kama atakuwa anashika kile kitambaa cha al-Kaaba, mumuue. Ikawa kila Muislamu anatafutana na Abdullah, yuko wapi? Lakini ameshatoka, hayuko tena tayari. Siku hazigandi Waislamu, siku hazigandi. Tarehe 20 mwezi wa Ramadhani mtume anafika Maka. Lakini kumbukeni Aisha toa tangazo, muweni ahdaradamahu, wanamtafuta Abdullah. Ardhi daqat alayhi al-ardu bima rahabat, ardhi ina moya ndogo kwa neno tu alilolisema.
Ardhi ina mwendo huko. Akakimbia, akakimbilia Taif. Watu wa Taif wakamwambia, sikiliza Abdullah, hatutaki utukokotei, si tunamjua ule jamaa, ataingia na wewe hata kama utakuwa umeingia baharini. Sasa si hatutaki, rudi huko huko ulikotoka. Mnanielewa hapo? Abdullah akaona sasa nifanyeje? Akamwandikia kaka yake Uthman, na kuomba uniombee samahani. Intaha alwaktu, wakati umekwisha. Zimebaki 10, lakini wanasema ni 10 kweli. Wakati Abdullah akamwandikia ndugu yake, alipomwandikia ndugu yake anamhadisia, niombee msamaha, niombee. Akamwambia sina uwezo, lakini kile ambacho nakiweza, jitahidi ufike mbele ya uso wa Mtume, kisha utoe shahada upya, hataweza tena kukuua. Lakini sasa ataingia Maka aje, na ilhali jeshi limetapakaa Maka nzima? Ungelikuwa wewe ungefanyaje? Sikilizeni vijana. Ule Abdullah akaona sina jinsi, ni kuvaa kilemba ambacho kinaficha kichwa chote, kinafunika kichwa chote na uso, nibaki tu na macho. Wa Mauritania ndio wanavaga vilemba vya hivyo. Akakifunga, akaweka, anapita anapita anapita, anawatolea salamu, anapita mpaka akafika msikitini. Mtume kad faragha min salati alfajri, aisha swali swala alfajiri, akatoa shahada. Alipotoa shahada Mtume hajamjua. Na hapa akijaga mtu anakuambia najua elimu ya siri, fadhaka huwa dajjal, ndo masihi dajjali huyo. Waislamu, akatoa shahada, kisha Uthmani akasimama akamwambia, ya Rasulallah, inna Abdallah, hakika Abdallah yuridu an tuaminahu, anataka umpe amani atembee. Mtume akakaa kimya, akamwambia, ya Rasulallah, hal anta tuaminuhu, umemruhusu atembee awe na amani? Mtume akakaa kimya. Waislamu, kusamehe sio jambo lepesi, sio jambo lepesi. Ndo mtume huyu. Ndio maana watu wengi wanagonga historia kwa sababu wanaweza kuwa hawaijui. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akamwambia Uthmani akarudi kwa mara nyingine akamwambia, ya Rasulullah, hal amantahu, umempa amani atembee? Mtume akamwambia naam, hivi sasa anaweza akatembea. Akatoa kile kilemba. Alipotoa kile kilemba akawatazama maswahaba Mtume akamwambia, laqad ataltu samta rajaan an yakuma ahadun fayaktula, mimi nimekaa kimya na taraji mmoja wenu asimame amuue, lakini hamkuona. Nasikia ndo mtume huyo, mnanielewa vizuri? Ndo mtume, mbona hamkunielewa? Maswahaba wakamwambia, halla au matana ya Rasulullah, sungekonyeza tu jicho. Mtume akamwambia, makana liaini Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an takuna khaina, haifai jicho la mtume liwe lenye khiana. Mtume Muhammad akamtolea, akamwambia atembee, akaanza kutembea. Lakini kumbukeni, hakuijua kesho yake Abdullah, ndo sababu ya matatizo. Ndugu zangu Waislamu, kuna mwingine katika hiyo hiyo siku yuko pale pale msikitini, Mtume alimuona, anaitwa Wahshi. Huyu ndio alimwaga Hamza ambaye alitolewa baadhi ya viungo katika tumbo. Mtume akamtazama akamkumbuka, unaweza ukasamehe, lakini kusahau haiwezekani kamwe. Wakati unakosea usidhani kuwa tutakusahau. Wewe ni wewe, bado una nafasi, tutakukumbuka, lakini kukusamehe tunaweza kukusamehe. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad akamkumbuka akamwambia, kaifa qatalta ammi, ulimuuaje baba yangu? Hamza ni mkubwa wa baba yake na Mtume, maana aliuawa vibaya mno. Akamwambia, vipi ulimuua? Ndio akamwambia, nilipewa misio. Mtu unapewa 50,000, unapewa laki, unapewa 200,000 juu ya kitu ambacho kitakuvika balaa mpaka mbele ya Mungu, na pesa itaisha. Si ndio tunafanya hivyo katika nchi yetu? Ili nimfikie mtu fulani, acha nifanye hivi. Watu wanapewa. Mimi nawajua vijana kadhaa walikuwa wanapewa pesa, lakini wengi waliombaga samahani, walillahi alhamd. Achana na kitu kama hicho. Masala ya leo, fikiria kesho yake, kesho yako utaishije. Waislamu, Alwahshi ambaye ni huyu aliyomuua Hamza, Mtume akamwambia, ulimuuaje baba yangu? Akawa anamhadisia. Mtume akawa amefunga macho, akamwambia, sikiliza, Ghayib wajhaka anni, haya maneno yatizameni katika kitabu Suwar min Hayati Sahaba, mtapata karatasi nimeisahau. Umri nao unaanza kuonesha, kumbukumbu zinaanza kuwa ndogo sana. Kwa hiyo habari za Wahshi zimepatikana katika kitabu Suwar min Hayati Sahaba. Mtume alisema haya maneno, ghayib wajhaka anni, jitahidi uso wako usikutanagi na uso wangu. Wahshi alikuwa anakaa kwenye darsa nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnahisi kwa nini? Mnahisi kwa nini? Mtume alimsamehe, lakini kusahau ni kitu ambacho mnakidai hakipo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasitu wadaka wa nisyani madhira fadhir fa awwalu nasi awwalu nasi. Waislamu watukufu, tulul umuri yusi ba'dhuha ba'dha, maneno marefu yanachangia mengine kusawilika. Mungu atufishe katika sunna, atuwezeshe kukaa katika manhaj ambayo alikuwa nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Dumisha amani katika nchi yetu ya Allah, uongozi wetu uweke wepesi katika kutuongoza. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.